Anasema almusannif rahimahullahu ta'ala, walhurufu kulluha mabniya, herufi zote ni mabni. Maana yake herufi zinalazimiana na hali moja mwishoni, hazibadiliki badiliki. Wa hiya arba'atu aqsam, nazo ni vigawanyo vinne. Hizi herufi ni vigawanyo vinne. Kigawanyo cha kwanza mabniyun ala sukuni. Kigawanyo cha kwanza ni ile ambayo ni mabni ala sukun, ina sukuni mwishoni. Nahau lam, mfano kama lam. Lam ni herufi ambayo ni mabni ala sukun, ina sukuni mwishoni. Hapa ametutajia tu herufi moja ambayo ni lam, lakini ziko herufi nyingi ambazo ni mabni ala sukun. Hapa ametutajia lam ambayo ni herufi ya kujazimisha fi'il mudari. Mfano lam yalid wa lam yulad, lam yusafir Khalidun. Na vile vile lan ambayo ni herufi ya kunasibisha mudari, ni herufi ambayo ni mabniyu ala sukun. Mfano lan yusafira Zaidun ila Makka, lan yusafira Zaidun ila Makkata. Mfano ukisema hivi, lan hapa imeingia katika fi'il mudari na imeinasibisha mudari. Mudari hapa ni mansub wa alamatu nasbihi alfatha adh-dhahira. Kwa hiyo lan ni herufi ambayo ni mabni ala sukuni vile vile. Kwa hiyo kigawanyo cha kwanza ni herufi ambayo ni mabni ala sukun, mfano kama lam. Mfano mwingine lan. Mfano mwingine vile vile ni qad. Qad harfu taqiq au harfu taqlil au harfu takthir, kulingana na maana ambayo imekuja ni harfu mabniyun ala sukun, ni herufi ambayo ni mabni ala sukun. Kwa hiyo kigawanyo cha kwanza kuna herufi ambayo ni mabniyu ala sukuni, imejengewa katika sukuni mwishoni. Kigawanyo cha pili wa mabniyun ala alfathi, kuna ile ambayo imejengewa kwenye fatha mwishoni. Nahau laita, mfano laita. Laita ambayo ni katika akhawati inna, ni katika akhawati inna, inanasibisha jina na kurufaisha habari. Mfano laita alhabiba hadirun, laita alhabiba hadirun, yani natamani kipenzi angekuwepo, angehudhuria. Hapa laita imenasibisha alhabiba ambaye ni isimu yake na kurufaisha hadirun ambayo ni habari yake. Kwa hiyo laita ni harfu ambayo ni mabniyu ala alfathi, ina fatha mwishoni. Na mfano mwingine ni nini? Mfano mwingine ni inna na anna na la'alla, lakinna. Hizi zote ni herufi ambazo ni mabni al-fathi, mwishoni zina fatha. Na ukiangalia mifano utakuta kuna mifano ambayo ni mingi, yani mifano herufi ambazo zina fatha mwishoni ni mifano ambayo ni mingi. Wa mabniyu ala al-kasri, na kuna herufi ambayo ni mabni ala al-kasri. Nahau jairi, mfano jairi. Jairi hii ni herufi ambayo ina kasra mwishoni, na jairi ni kama naam, yani ni herufi ya jawabu, herufi ya kujibu.
Ukiambiwa hal zaidun indaka, ukiambiwa hal zaidun indaka, faljawabu, jawabu naam, unasema naam au jairi, au jairi, yani naam na jairi maana yake ni moja. Kwa hiyo jairi ni herufi ambayo ni mabuniyu al kasri, ina kasra mwishoni. Na herufi nyingine ambayo ina kasra mwishoni ni ba ambayo ni harfu jar. Ukisema bismillahir rahmanir rahim, alba hapa ambayo ni harfu jar ni mabniyun ala al-kasri la mahalla lahu min al-i'rab. Isim ni isim majrurun bil ba wa huwa mudaf, Allah lafdhu al-jalala mudafun ilayhi, Ar-Rahman hiyo ni naatu ya kwanza majrur, Ar-Rahim hiyo ni naatu ya pili ni majrur kwa sababu msifiwa ni majrur. Kwa hiyo ba hapo ni harfu jar mabniyu al kasri, ina kasra. Na mfano lam vile vile, mfano lam ukisema alkitabu li Khalidin, ad-dukkanu li Umara, lam ni herufi ambayo ni mabniyun ala al-kasri, japo kuwa muda mwingine inakuwa ni mabniyu ala al-fathi. Mfano ikiingia katika dhamiri, mfano laka, laki, lakuma, lakum, lakunna, hapo ni mabniyun ala al-fathi. Wa mabniyu ala dhammi, na kuna ambayo ni mabniyu ala dhammi, kuna ambayo ni mabniyu ala dhammi ina dhamma, nahau mundhu. Mundhu hii ni harfu ambayo ni mabniyu ala dhamm na ni harfu jar, yani mundhu ni harfu jar mabniyu ala dhammi, ina dhamma mwishoni. Na mundhu inaweza ikawa kwa maana ya fi, kwa maana ya min. Ikiingia katika muda uliopita inakuwa kwa maana ya min. Mfano ukisema ma raaituhu mundhu yaumi aljum'a, ma raaituhu mundhu yaumi aljum'a, ukisema hivi hapa imekuja kwa maana ya min, yani sijamuona tangia siku ya Ijumaa. Ukisema ma raaituhu mundhu yaumina, ikiingia katika muda uliopo, yani siku iliyokuwepo, hapo inakuja kwa maana ya fi, maana yake ma raaituhu fi yaumina, yani sijamuona katika siku yetu hii. Kwa hiyo mundhu ni harfu ambayo ni mabniyu ala dhammi. Walbina, na bina luzumu akhir alkalimati halatan wahida lighairi amil. Bina ni kulazimiana mwishoni mwa neno hali moja, lighairi amil, pasina kitendea kazi. Kwa hiyo bina ni kulazimiana mwishoni mwa neno hali moja, hiyo ni bina. Kama tulivyoona kulazimiana kwa hizi herufi mwishoni na hali moja, hii ni bina. Na hata vitendo ambavyo ni mabunia tuliona ya kwamba vinalazimiana na hali moja mwishoni. Majina ambayo ni mabunia yanalazimiana na hali moja mwishoni vile vile. Mfano kama haulai inalazimiana na kasra mwishoni, hadha inalazimiana na sukuni mwishoni, alladhi inalazimiana na sukuni. Kwa hiyo bina, walbinau luzumu akhir alkalimati halatan wahida lighairi amil, bina ni kulazimiana Kulazimiana mwishoni mwa neno na hali moja pasina kitendea kazi. Kinyume na i'rab. I'rab ni kubadilika badilika mwishoni kwa kubadilika kitendea kazi, kama kubadilika mwishoni mwa salih, ukisema jaa salihun, raaitu salihan, sallamtu ala salihin. Hii ni i'rab. Neno limebadilika badilika mwishoni kwa sababu ya kubadilika kitendea kazi. Wa anwa'ul binai arba'atun, na aina za bina ni nne. Aina ya kwanza dhammun, ni dhamma. Aina ya pili wa kasrun, kasra. Aina ya tatu wa fathun, fatha. Aina ya nne wa sukun, na sukun. Kwa hiyo bina aina zake ni nne: dhammun wa kasrun wa fathun wa sukunun. Kuna dhamm na kuna fath, kuna dhammun na kuna kasrun na kuna fathun na kuna sukunun. Hizi ndo aina za bina. Kwa aina za bina ziko nne. Kuna dhammun, yani dhamma, wa kasrun kasra, wa fathun na fatha, wa sukunun na sukun. Angalia wakati anataja aina za bina amesema dhammun na hajasema dhammatun, na akasema wa kasrun hajasema kasratun, amesema wa fathun hajasema wa fathatun. Wakati kwenye aina za i'rabu, anasema dhammatun, kasratun, fathatun. Kule kunakuwa kuna ta, huku hakuna ta. Hii inaonyesha nini? Hii inaonyesha ya kwamba watu wa nahau wanatenganisha baina ya harakati za i'rabu na harakati za bina. Harakati za i'rabu wanasema dhammatun wa kasratun wa fathatun wa sukun, wanasema hivi. Mfano ukisema yadhhabu Muhammadun ila almuhadara, ukisema hivi yadhhabu Muhammadun ila almuhadara, yadhhabu irabu yake angalia, yadhhabu fi'l mudari marfu' litajarrudihi min an-nasib wal jazim wa alamatu raf'ihi ad-dhamma, yani kwa ta. Muhammadun ni fa'il marfu' amerufaishwa na hichi kitendo yadhhabu, wa alamatu raf'ihi ad-dhamma, kwa ta vile vile. Ila al-muhadara, ila ni harfu jar mabniyu ala al-fath, mabniyu ala as-sukuni la mahalla lahu min al-i'rab. Al-muhadara ism majrur bi ila wa alamatu jarrihi al-kasra adh-dhahira ala akhirih. Kwa hiyo angalia, unaweka ta al-kasra, lakini neno linapokuwa ni mabuni, mfano jaa hadha, unasema hadha ismu ishara. Kwanza tunaanza na jaa. Jaa fi'lu madhi mabni ala al-fathi la mahalla lahu min al-i'rab. Tunasema mabni ala al-fathi kwa sababu ni kitendo ambacho ni mabni, si mu'rab, ni fi'lu madhi, hii ni mabni ala al-fathi. Kwa hiyo utasema jaa hadha, jaa fi'lu madhi mabni ala al-fathi la mahalla lahu min al-i'rab, hadha ismu ishara mabni ala as-sukuni fi mahalli raf'i fa'il. Na utasema jaa haulai, jaa tumeshaona i'rabu yake, haulai ismu ishara mabniyu ala al-kasri, sio ala al-kasrati. Hii ni bina, sio i'rab. Utasema mabniyu ala al-kasri Fi mahalli raf'i fa'il, utasema hivi yani. Kwa hiyo wanatenganisha watu wa nahau baina ya harakati za i'rabu na harakati za bina. Harakati za bina wanasema dhammun wa kasrun wa fathun wa sukun. Harakati za i'rabu wanasema dhammatun wa kasratun wa fathatun wa sukun. Kwa hiyo anasema al-musannif rahimahullahu ta'ala, wa anwa'ul binai arba'atun, aina za bina ni nne: dhammun wa kasrun wa fathun wa sukun. فالسكون والفتح يشترك فيهما الاسم والفعل والحرف. Sukun na fath, hizi aina mbili hizi za bina, sukun na fath. Sukun na fath yashtariku fihima alismu, sukuni na fath inachangiwa na nini? Inachangiwa na jina, wal fi'l na kitendo, wal harf na herufi. Kwa hiyo sukun na fath zinachangiwa na jina na kitendo na herufi. Jina mfano wake nini? Jina mfano wake kam. Kam ni ismu istifham mabniyu ala sukuni. Huo ni mfano wa jina ambalo ni mabni ala sukuni. Na mfano mwingine ni man. Ni man ismu istifham. Ismu istifham ni mabniyu ala sukuni. Na vile vile alladhi ismu usul mabniyu ala sukun. Na huo ni mfano wa jina ambalo ni mabni ala sukun. Mfano wa jina ambalo ni mabni ala al-fathi, kwa sababu anasema sukuni na fatha zinachangiwa na jina. Tumeona mfano wa jina ambalo ni mabni ala sukuni. Je, mfano wa jina ambalo ni mabni ala al-fathi ni nini? Mfano kama aina, ambaye ni ismu istifham, ni ismu ya kuulizia sehemu. Mfano aina alkitabu, hii ni ismu ambayo ni mabni ala al-fathi. Na kaifa vile vile ni ismu ambayo ni mabni ala al-fathi. Wal fi'l, na kitendo. Mfano wa kitendo ambacho ni mabni ala sukun, mfano qum. Qum ni fi'l amri mabni ala sukun. Kwa hiyo huo ni mfano wa kitendo ambacho ni mabni ala sukun. Mfano wa kitendo ambacho ni mabni ala al-fathi, mfano bana, kataba, amana, sama wa hakadha. Mfano wa herufi ambayo ni mabni ala sukuni, lam. Tuliona lam ni mabni ala sukun, na lan ni mabni ala sukuni vile vile, qad ni mabni ala sukun. Mfano wa herufi ambayo ni mabni ala fathi, inna. Inna, na vile vile tuliona laita. Hizi ni herufi ambazo ni mabniyu ala fathi, yani zina fatha mwishoni. Wal kasru wadhammu yahtassu bihima al-ismu wal harf. Kasra na dhamm hizi ni haswa kwenye jina na herufi. Kasra na dhamm hizi ni aina za binaa ambazo ni haswa kwenye jina na herufi. Kwenye jina mfano nini? Mfano kama amsi. Amsi ni jina ambalo ni mabniu ala al-kasri. Kwenye herufi mfano kama nini? Mfano kama jairi. Jairi hii ni herufi ambayo ni mabni ala al-kasri kama tulivyoona. Na mfano wa jina ambalo ni mabni ala dhammi ni mundhu. Mundhu ni mabni ala dhamm. Ukirufaisha baada yake inakuwa ni isim ambao ni mabni ala dhamm. Mfano ukisema ma laqituhu mundhu yawmani, ma laqituhu mundhu yawmani, hapa inakuwa ni isim, yani mundhu inakuwa ni isim, lakini ukijururisha baada yake inakuwa ni harfu jar.
Inakuwa ni harfu jar. Kwa hiyo mundhu inafaa kuwa ni mfano wa jina ambayo ni mabni ala dham, na inafaa kuwa ni mfano wa harfu ambayo ni mabni ala dham. Inakuwa ni herufi wakati gani ukijururisha? Ma raaitu mundhu yaumi aljum'a. Inakuwa ni jina wakati gani? Inakuwa ni herufi ukijururisha. Inakuwa ni jina wakati gani? Inakuwa ni jina ukirufaisha baada yake, ma laqituhu mundhu yaumani, hapo inakuwa ni jina. Kwa hiyo kasr na dham yahtassu bihi malisim, inakuwa ni haswa kwenye jina, wal harf na herufi, wala yadkhulani alfi'la, na wala yani dham na kasr haziingii katika kitendo, haziingii katika kitendo. Maana yake hakuna kitendo ambacho ni mabni ala kasri na hakuna kitendo ambacho ni mabni ala dham. Hakuna kitendo ambacho ni mabni ala kasri na hakuna kitendo ambacho ni mabni ala dhammi, hakuna. Ndio maana tulisema kwamba ukisema darabu, akalu, sharibu, qalu, sami'u, ukisema hivi sami'u, hii ni fi'lu madhi mabni ala al-fath al-muqaddar mana min dhuhurihi ishtighalu al-mahalli biharakati al-munasaba. Tulisema hivi. Na kwa hiyo hizi ndo aina za binaa ambazo amezitaja Sheikh Khalid Al-Azhari rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Kisha akasema rahimahullahu ta'ala, wal-i'rabu taghyiru akhir al-ismi. I'rabu ni kubadilisha mwishoni mwa jina. Wal fi'l al-mudari, na mwishoni mwa fi'l mudari, lafdhan, ni kubadilisha lafdhan au taqdiran, au kwa kukadiria, bi'amilin malfudhin bihi, kwa amili ambaye ametamkwa, kwa amili ambaye ametamkwa, au muqaddar, au kwa amili ambaye amekadiriwa, au kwa amili ambaye amekadiriwa. Kwa hiyo al-i'rab ni kubadilisha mwishoni mwa jina na fi'l mudari lafdhan, kubadilisha lafdhan au taqdiran, au kwa kukadiria, bi'amil malfudhin bihi, kwa amili ambaye ametamkwa, kwa amili ambaye ametamkwa, au muqaddar, au ambaye amekadiriwa. Ngoja tuangalie mifano. Mfano wa kubadilisha jina, mfano wa kubadilisha jina mwishoni lafdhan au taqdiran, kwa amili ambaye ametamkwa. Mfano wake jaa Zaidun wal fata, wa raaitu Zaidan wal fata, wa marartu bi Zaidin wal fata. Huu ndo mfano wake, huu ndo mfano wake. Hapa tumebadilisha mwishoni mwa jina lafdhan au taqdiran kwa amili ambaye ametamkwa, kwa amili ambaye ametamkwa. Ukisema jaa Zaidun wal fata, jaa ni fi'lu madhi mabni al fath la mahalla lahu min al-i'rab, Zaidun ni fa'il marfu'un kwa kitendo jaa, yani bil fi'li jaa, wa alamatu raf'ihi ad-dhamma adh-dhahira, wal fata alwawu harfu atf, ni harfu ambayo ni mabniyu ala al-fath la mahalla lahu min al-i'rab. Al-fata ni isimu ambayo imeunganishwa kwenye isimu ambayo ni marufuu, yani imeunganishwa kwenye Zaidi. Zaidi ni marufuu, kwa hiyo na yenyewe inakuwa ni marufuu. Wa alamatu raf'ihi ad-dhamma al-muqaddara Alama ya rafu hapa ni dhamma iliyokadiriwa kwenye alif, maana min dhuhuriha at-ta'adhur. Kwa hiyo hapa irabu ni taqdiran, hapa irabu ni taqdiran. Wa ra'aytu zaidan wal fata, wa ra'aytu zaidan wal fata, ra'aytu fi'lun wa fa'il, ra'aytu fi'lun wa fa'il, yani hapo kuna kitendo na kuna mtendaji. Zaidan ni maf'ulun bihi mansub wa alamatu nasbihi al-fatha adh-dhahira, wal fata alwawu harfu 'atf, al-fata ni isim ma'tuf 'ala al-mansub wal ma'tuf 'ala al-mansub mansub mithluhu wa alamatu nasbihi al-fatha al-muqaddara mana min dhuhuriha at-ta'adhur. Wa marartu bi Zaidin wal fata, marartu bi Zaidin wal fata, bi Zaidin al-ba harfu jar, Zaid ism majrur bil ba wa alamatu jarrihi al-fath wa alamatu jarrihi al-kasra adh-dhahira, wal fata lahu harfu 'atf, al-fata ism ma'tuf 'ala al-majrur wal ma'tuf 'ala al-majrur majrur mithluhu wa alamatu jarrihi al-kasra al-muqaddara mana min dhuhuriha at-ta'adhur. Kwa hiyo hapa tumebadilisha mwishoni mwa jina lafdhan au taqdiran bi'amil malfudhin bihi, kwa amil ambaye ametamkwa, kwa amil ambaye ametamkwa. Tumetamka tuliposema jaa Zaidun wal fata, tukarufaisha Zaid, tumemtaja amil. Tuliposema waraaitu Zaidan wal fata, vile vile tumemtaja amil. Tuliposema waratu bi Zaidin wal fata, tumtaja amil vile vile. Kwa hiyo tumebadilisha mwishoni mwa jina lafdhan au taqdiran bi'am malfudhin bihi, kwa amili ambaye ametamkwa. Kwa hiyo al-i'rab ni kubadilisha mwishoni mwa jina au fi'l mudhari. Tumeona mfano wa jina, mfano wa fi'l mudhari, mfano fi'l mudhari yani kubadilisha mwishoni mwa fi'l mudhari lafdhan au taqdiran bi'am malfudhin bihi. Mfano wake ni nini? Mfano wake ukisema yadribu Zaidun walan yadriba Amrun walam yadrib walan yakhsha. Angalieni, yadrib imebadilika badilika mwishoni kwa kubadilika vitendea kazi, na vitendea kazi hapa vimetamkwa. Tumetamka lan na tumetamka lam, tumetamka lam na vile vile tukatamka lan kwenye lan yakhsha, lan yakhsha. Kwa hiyo hapa tumebadilisha mwishoni mwa mudhari lafdhan au taqdiran bi'am malfudhin bihi. Kwenye yakhsha ukisema lan yakhsha, hiyo ni fi'l mudhari mansub bilan wa alamatu nasbihi alfatha almuqaddar ala alalf man'a min dhuhuriha at-ta'adhur. Kwa hiyo hapa tunakadiria i'rab. Lan yadriba hapo ni fi'l mudhari mansub bilan wa alamatu nasbihi alfatha adh-dhahira. Wa lam yadrib fi'l mudhari majzum bilam wa alamatu jazmihi as-sukun. Yadribu Zaidun hapo ni marfu' litajarrudihi min an-nasb wal jazim, litajarrudihi min an-nasb wal jazim. Naam. Au muqaddarin, tumeona amili ambaye ametamkwa, tumeona katika upande wa jina na katika upande wa kitendo. Vipi amili ambaye ni muqaddar? Amili ambaye ni muqaddar, mfano mtu amekwambia man jaa, nani amekuja? Wewe ukamwambia ukamjibu Zaidun wal fata, ukamjibu Zaidun wal fata. Hapa kwenye jawabu uliposema Zaidun wal fata, Zaid ni fa'il marfu' bi'amil muqaddar.
Ni fa'il ambaye ni marufuu kwa amili ambaye amekadiriwa, takdiri yake jaa Zaidun wal fata. Kwa hiyo huyu amili amekadiriwa, yani ameondolewa. Kwa nini ameondolewa? Kwa sababu anaonyeshwa na swali. Swali linasema man jaa. Kwa hiyo aljawabu jaa Zaidun wal fata, lakini jaa ikaondolewa kwa sababu inajulikana, inaeleweka katika swali. Kwa hiyo ukisema Zaidun wal fata baada ya kuambiwa man jaa, ukaulizwa man jaa, ukasema Zaidun wal fata. Ukisema Zaidun wal fata, Zaidun ni fa'il marfu' wa alama ni fa'il marfu' bi'amil muqaddar, yani ambaye takdiri yake ni jaa, wa alamatu raf'ihi ad-dhamma adh-dhahira. Na mtu akisema man ra'aita, mtu akikwambia man ra'aita, yani umemuona nani? Kwenye jawabu unasema Khalida. Khalidan huyu ni maf'ulun bihi wa kitendo ambacho kimeondolewa, takdiri yake raaitu Khalidan. Kwa hiyo hapa Khalidan ni mansub bi'amil muqaddar, kwa amili ambaye ni wa kukadiria. Na ukisema au angalieni hii aya, Allah tabaraka wa taala anasema wasbir hatta yahkum Allah, wasbir hatta yahkum Allah. Yahkuma hapa ni fi'l mudari mansub bi an mudmaratan wujuban ba'da hatta, ba'da hatta. Kwa hiyo yahkuma fi'l mudari mansub bi'amil muqaddar ambaye ni an masdariya. Wasbir hatta yahkum Allah, wasbir hatta yahkum Allah. Kwa hiyo yahkuma fi'l mudari mansub bi an mudmaratan, mudmaratan maana yake muqaddara, bi an mudmaratan wujub ba'da hatta. Na vile vile wakisema la ta'muru bisidqi wa takdhiba, wa takdhiba, takdhiba hapa ni fi'l mudari mansub bi an mudmaratan wujuban ba'da waw al-ma'iyya. Kwa hiyo hapa takdhiba ni fi'l mudari mansub bi'amil muqaddar, bi'amil muqaddar. Kwa hiyo al-i'rab taghyiru akhir al-ismi ni kubadilisha mwishoni mwa jina, wal fi'l mudari na fi'l mudari lafdhan au taqdiran bi'amil malfudhin bihi, kwa amili ambaye ametamkwa, tumeona mifano, au muqaddar au ambaye amekadiriwa, na tumeona mifano vile vile. Kisha akasema Sheikh Khalid rahimahullah ta'ala, wa anwa'u al-i'rabi arba'atun, na aina za i'rabu ni nne: raf'un wa nasbun wa khafdun wa jazmun. Aina za i'rabu ni nne, kuna raf'un na kuna nasbun na kuna khafdun na kuna jazmun. Hizi ndo aina za i'rab. فالرفع والنصب يشتركان في الأسماء والأفعال. رفع na nasbu zinaingia kwenye majina na vitendo. Rafu na nasbu yashtarikani fil asma'i wal af'al, yani zinaingia katika majina na katika vitendo. Kwa hiyo rafu ipo katika majina na katika vitendo, na nasbu ipo katika majina na ipo katika vitendo vile vile. Na tutakuja kuona mifano ambayo ametutajia Sheikh Khalid rahimahullahu ta'ala. Wal khafdu yahtassu bil asma, na khafdu ni haswa kwenye majina, khafdu ni haswa kwenye majina. Wal jazmu yahtassu bil af'al, na jazmu ni haswa kwenye vitendo. Mithalu dukhuli raf'i fil asma'i wal af'al, mfano wa kuingia raf'u katika majina na vitendo ni nini? Zaidun yaqumu, ni huu mfano zaidun yaqumu. Fa zaidun ismu marfu'un bil ibtida, Zaid ni jina ambalo ni marfu' kwa sababu liko mwanzoni, ni mubtada anakuwa ni marfu'u, amerufaishwa na nini? Amerufaishwa na alibtida, yani nakuwa mwanzoni. Wa yaqumu fi'l mudari marfu' bitajarrudi, ni fi'l mudari ambao ni marfu' kwa sababu ya tajarrud. Nini maana ya tajarrud? Yani kusalimika na kinasibishi na kijazimishi.
Kwa fi'il mudari ikisalimika na kinasbishi na kijazimishi inakuwa ni marufuu. Kwa hiyo Zaidun yaqumu, huu ni mfano wa kuingia rafu kwenye jina na kitendo. Jina ni Zaidun ambaye ni mubtada, kitendo ni yaqumu, kitendo ni yaqumu. Wa mithalu dukhuli nasbi fil asma'i wal af'al, na mfano wa kuingia nasbu katika majina na vitendo. Inna Zaidan lan yadriba, inna Zaidan lan yadriba. Huu ni mfano wa kuingia nasbu kwenye jina na vitendo. Huu ni mfano wa kuingia nasbu kwenye majina na vitendo. Inna Zaidan lan yadriba. Zaidan hapa ni isim, imeingia kwake nasbu. Yadriba ni kitendo, imeingia kwake nasbu. Fa Zaidan ism mansubi inna ni ismu ambayo imenasibishwa na inna, wa yadriba fi'l mudari mansubi lan, na yadriba ni fi'l mudari ambayo imenasibishwa na lan. Kwa hiyo huu ni mfano wa kuingia nasbu katika majina na vitendo. Inna Zaidan lan yadriba. Wa mithalu ikhtisas al-ism bil khafdi, mfano wa jina kuwa khaswa na khafdhi, mfano wa jina kuwa khaswa na khafdhi, nahu bi Zaidin, mfano marartu bi Zaidin. Fa Zaidi ism makhfudhun bil ba, ni jina ambalo limekhafidhishwa na ba. Wa alamatu al-khafdhi al-kasra, na khafdhi hii ni ibara kufia, watu wa Basra wanatumia aljar. Wa mithalu ikhtisas al-fi'l bil jazm, mfano wa kujihusisha kitendo na jazm, yani mfano wa kitendo kujihusisha na jazm, yani kuwa hasa na jazm. Nahu lam yaqum, mfano kama lam yaqum. Yaqum fi'l mudari majzum bi lam, ni fi'l mudari ambayo imejazmishwa na lam, na lam huwa inaingia tu katika fi'l mudari. Kwa hiyo huu ni mfano wa kuhusika kitendo na jazm. Nahu lam yaqum, fayaqum fi'l mudari majzum bi lam, hii ni fi'l mudari ambayo imejazmishwa na lam. Kwa hiyo haya ndiyo ambayo tuliyasoma katika darasa iliyopita, lakini mtandao ulikuwa unasumbua, tukaona tuyarudie.